Mtazamaji, karibu katika kipindi cha dakika 45, kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Jumatatu saa 3 kamili usiku. Tunakutana kupitia Super Brand Afrika Mashariki ITV, lakini pia unaweza ukatusikiliza kupitia Radio 1 Stereo. Huko nako mtazamaji na msikilizaji, tunasikika vizuri kabisa. Katika kipindi hiki, kama ambavyo nawajuza, tunazungumza na viongozi mbalimbali. Tunaweza tukazungumza na mawaziri, manaibu mawaziri, spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naibu spika, tukazungumza hata na makamu wa rais na hata ikiwezekana hata mheshimiwa rais mwenyewe, kama kuna jambo ambalo tunadhani kwamba kija hapa hatalitolea ufafanuzi kwa faida ya Watanzania, basi tunamuita katika kipindi cha dakika 45. Mimi ni Sam Mahela, kwa moyo mkunjufu kabisa, karibu katika kipindi cha dakika 45, na leo nimepata nafasi ya kutembelewa na Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson ambaye ni naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa, karibu.
Asante sana.
Hongera.
Asante.
Mara ya mwisho tumeachana, tumeonana Dodoma. Ya wakati ule pilika pilika za kuwania nafasi hiyo, kupigiwa kura, na ndo leo tena tunakutana. Habari za kazi?
Salama.
Kila kitu kinaenda vizuri?
Tunaenda vizuri.
Labda tuanze na hili, vipi kuhusu swala zima la utendaji wako wa kazi katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika Bunge la 11 ambalo tumeona kuna vijana wengi ukiwa ni miongoni mwao? Karibu.
Ukiniuliza kuhusu utendaji ningependa mtu mwingine anipime, lakini kwa ujumla mimi nadhani nimefanya vile ambavyo nilitegemewa, kwa sababu mtu yeyote anayekaa kusimamia vikao vya bunge anapaswa kufuata kanuni. Ni hicho tu, hamna kitu kingine, kwa sababu bunge lile kwa sasa lina wabunge 389. Kwa hiyo si kazi rahisi kuendesha wale watu wote, kila mtu akiwa anafanya analotaka. Kwa hiyo ukiweza kuzifahamu zile kanuni, basi ndio utaratibu unaenda hivyo.
Kiti kile ni kiti kipana, kiti kizito. Wengi wanatamani kukaa pale, lakini ukishakaa pia unasema hapana. Changamoto ni zipi?
Labda niseme changamoto ni za kawaida, kwa sababu unapoongoza chombo kama kile, ni chombo ambacho kina utaratibu fulani ambao ni lazima ufuate. Kwa hiyo sio sawa na mkutano mwingine ambapo unasema hebu ngoja tumsikilize fulani, kaa kwanza wewe kidogo, fanya vile. Kwa hiyo lazima ufuate kile ambacho kinatakiwa. Lakini kikubwa sana ni kwamba unapokaa kwenye kile kiti unatakiwa kuangalia namna ambavyo zile kanuni zinasimamiwa, kwa sababu wabunge wakishaapishwa mle ndani ni wabunge wa Jamhuri ya Muungano. Wawe wanatoka Baraza la Wawakilishi, wawe wanatoka majimbo ya Zanzibar, wawe wanatoka Tanzania bara, wote ni wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano. Kwa hiyo namna unavyoendesha vikao lazima uone kwamba wale watu wanaenda kwa namna inayopaswa. Umeuliza kwamba mtu akikalia kile kiti anaweza kuwa anapenda kukaa pale, lakini akishakaa pale anaweza kuona kwamba kuna namna fulani labda hiki kiti kina changamoto nyingi. Ni kweli, lakini changamoto kubwa sana ambayo inaweza kutokea pale ni kule kutokufuata utaratibu uliopo. Kwa hiyo kwa sababu pia ni bunge jipya, wabunge wengi ni wapya, kwa sababu hizo kanuni watu si kwamba watazijua mara moja, kanuni ziko nyingi. Kwa hiyo kila mtu anafanya hili, ukimrekebisha basi anajua okay, kesho hatorudia tena. Lakini mimi binafsi changamoto kubwa niliyokutana nayo ni kwamba kwa sababu jambo zito sana linalotokea ni kipindi cha budget, kwa sababu budget ya serikali katika hali ya kawaida inaletwa na serikali bungeni. Bunge katika kazi yake ya kuishauri na kuisimamia serikali basi inaidhinisha ile budget. Lakini kwa katiba ilivyo ni kwamba bunge ikiwa litakataa kuidhinisha ile budget ya serikali, bunge linavunjwa, maana uchaguzi utarudia upya. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho mtu yeyote anayekuwa amekalia kiti kile ni kuhakikisha kwamba na upande wa serikali na upande wa bunge vyombo hivi vinafanya kazi kwa namna ambayo mwisho wa yote bajeti ya serikali itaweza kupita.
Na mheshimiwa, kabla sijaingia ndani zaidi, mwaka jana nakumbuka wakati ukiwania nafasi ya spika ukatoka ukaamua kuwania nafasi ya naibu spika, na bahati nzuri ukashinda mpinzani wako kutoka CUF, naye akajikokota kokota kukusogelea, lakini ulimwacha kwa kiasi fulani na ukawa unakuja pale kushukuru wale waliokupigia kura, lakini zomea zomea zikaonekana pale bungeni, lakini wewe ukaonekana kama unatabasamu tu bila kujali.
Hili alikukupa shida kuona kwamba sasa unaingia bungeni pale na umepewa ile nafasi, lakini watu wanakuzomea mithili kwamba hawakupendi? Ulijisikiaje?
Ile zomea zomea si kitu kipya kwa mtu yote anayefuatilia bunge, hasa bunge letu. Kuzomea ni kitu cha kawaida, wameshazomewa viongozi huko nyuma. Kwa hiyo nisingeweza kushtushwa na zomea. Lakini kikubwa sana ni kwamba nilitiwa moyo na idadi ya kura nilizopata, kwa sababu nilipata kura 71%. Hiyo sio asilimia ndogo. Kama ungekuwa unasoma unasema hiyo ni A. Kwa hiyo hukupata zile 29 sawa, lakini umepata hizo 71. Kwa hiyo usingependa kuonyesha namna ambavyo wale 71 wamefanya makosa kukupa wewe kura, isipokuwa wale 29 ndo ambao wana nguvu kwako kwa sababu wamezomea. Lakini kikubwa sana niseme, kwa sababu katika hali ya kawaida unapojifunza uongozi, watu wote hasa katika chombo kama kile wanaoonesha ama kuto kuonesha kukukubali, we bado ni kiongozi wao. Kwa hiyo ukionyesha kwamba unatishika sana na jambo mtu alilolisema ama mtu ameamua kuzomea, utapata tabu kidogo, kwa sababu yule yule kesho atakuomba nafasi ya kuongea, na mle ndani kwa mujibu wa kanuni hakuna mtu ataongea isipokuwa aliyepewa nafasi na yule aliyekalia kiti. Kwa hiyo ndio maana katika hizo hatua za kujifunza uongozi, lakini hata kwa wale ambao ni wazoefu, ni hivyo ambavyo huwa inaenda. Lazima uangalie namna ambao yule mtu aliyekuzomea usimchukulie binafsi kwamba ni yeye peke yake kasimama kuzomea. Sio. Kwa hiyo kwa sababu ukichukua hivyo ni kama unachukua sasa ugomvi kati yako wewe na aliyekuzomea, ambalo si jambo zuri, kwa sababu wewe ni kiongozi wake na atakuja tu kwako kwa jambo lolote, kama ni mle ndani la kuomba kuongea, lakini pengine la nje la kiofisi ambalo wewe ndio unatakiwa kushughulikia. Kwa hiyo yale unayaacha kwenye mlengo huo.
Mlengo huo. Mara nyingi tumeona manaibu spika, spika waliopita wakitokana na ubunge wa kuchaguliwa majimboni. Wewe umeteuliwa na Mheshimiwa Rais baada ya kujitoa katika nafasi yako ya awali ya naibu mwanasheria mkuu wa serikali. Kitendo cha kuteuliwa na Mheshimiwa Rais inaonekana kuleta minong'ono kwamba mara nyingi umekuwa ukipokea maelekezo kutoka juu au kutoka kwenye chama chako, Chama cha Mapinduzi, ili kudhibiti wabunge wa kambi ya upinzani. Je, hili unaliongeleaje?
Katiba imeainisha aina mbalimbali za wabunge. Aina moja ya wabunge ni wale wanaochaguliwa kutoka majimboni. Aina ya pili ya wabunge ni wale wabunge wanaochaguliwa kutoka baraza la wawakilishi. Baraza la wawakilishi wakisha kuwa mle ndani na wamesha hapa, wanachagua wabunge watano wakuja kwenye kuwakilisha Zanzibar. Halafu wapo wabunge wa majimbo pia ya Zanzibar. Kwa hiyo ile iko kwenye aina ya kwanza. Lakini aina nyingine ya wabunge ni wale wabunge wanawake ambao kwa kawaida vinaitwa viti maalum, lakini ni wabunge wanawake ambao na wenyewe kupitia utaratibu wa vyama, kwa sababu kwa sasa katiba inatambua wabunge kupitia vyama vyao. Hakuna mbunge mle ambaye amekuja hana chama. Kila mbunge ana chama.
Anachama
Kiacha aina ya nne nitakayoitaja ambayo ni mwanasheria mkuu wa serikali. Huyo peke yake ndo anakuja bila chama. Kwa hiyo wale wa majimbo wanapita kwa tiketi za chama, baraza la wawakilishi wanaingia kule kwa chama, wanawake hawa wanaletwa mle ndani kwa chama kwa kuangalia uwiano wa kura zilizopatikana katika uchaguzi, basi kila vyama vinapewa nafasi ya kuleta wabunge kadhaa. Kwa hiyo ni vyama hivyo hivyo. Kwa hiyo tunapata pia na mwanasheria mkuu wa serikali. Sasa maana yake ni kwamba ukishaapishwa, yale makundi yote yakishaapishwa pale ndani, wote ni wabunge wanaolingana sifa. Kwa hiyo anaweza kuwa mbunge wa jimbo, anaweza kuwa mbunge wa viti maalum, anaweza kuwa wa baraza la wawakilishi, yani yule aliyechaguliwa kutoka kule wale watano, ama mwanasheria mkuu of course hawezi kuwa. Kwa hiyo hilo la kuweka, la kutenganisha makundi, nilisahau kundi moja la tano ni la kama mimi sasa ambao tunateuliwa na Mheshimiwa Rais.
na Mheshimiwa Rais.
Katiba ilivyoyaweka hayo makundi halijaweka kwamba yupi ni mzito kuliko mwingine, hapana. Wabunge wote wanafanana. Kwa sababu ingekuwa imeweka hayo makundi la ubunge upi ni mzito zaidi, basi huu mwepesi umeuleta kwa ajili ya kazi gani? Kwa hiyo kila kundi pale limewekwa kwa ajili ya kwa sababu maalum. Kwa sababu hiyo kila mbunge ametambuliwa na katiba. Kwa Kwa sababu hiyo wote wanalingana. Sasa inawezekana ni kweli huko nyuma haijawahi kutokea, lakini haimaanishi isitokee. Ukisema hivyo maana yake mbunge wa viti maalum yeye ana hadhi ndogo kuliko mbunge mwingine, mbunge anayeteuliwa na rais ana hadhi ndogo kuliko mwingine. Tena kama kuna mbunge basi mwenye hadhi basi ni anayeteuliwa na rais, kwa sababu rais ni mtu mkubwa kule juu na yeye ana kura nyingi zaidi kuliko wabunge wote. Kwa hiyo sidhani kama lengo hasa ni kwa ajili ya kuweka matabaka ya wabunge. Lakini kwa kuwa halijawahi kutokea, pengine watu wanashangaa. Lakini watu huwa wanashangaa mambo mengi. Huwa wanashangaa mambo mengi. Wakimuona mwanamke amepata nafasi kubwa mahali fulani, basi wanashangaa. Wataweza kutafuta sababu nyingi za kumuelezea.
Ya kuzungumza
Kwa hiyo vingine wanashangaa mtu mwenye umri fulani amepewa cheo fulani, wanashangaa akiwa labda ni kijana. Kwa hiyo watu kushangaa ni jambo la kawaida, lakini wanapoenda hatua zaidi ya kuonyesha kwamba wanaweka haya matabaka, hilo linakuwa si jambo jema. Lakini kwa sababu mwingine anafanya hivyo kwa kutokujua. Lakini kwa yule anayejua, katiba imeweka wazi, wale wabunge wakishaapa kiapo ni hiki kimoja na wote wana hadhi sawa. Ndio maana yeyote kati ya hao, ukiacha waziri mkuu, wanaweza kuwa mawaziri, wanaweza kupewa nafasi yoyote ile. Sasa kwangu mimi, ukiacha mawaziri wanaoteuliwa na rais, mimi nimechaguliwa na wabunge. Kwa hiyo si rais alifanya kazi hii ya kuniteua kuwa mbunge.
ya kuteua tu
Kuchaguliwa kuwa naibu spika sio kazi tena ya mheshimiwa rais. Kwa sidhani kama mtu ataweza kuona kwamba kuja kwangu kwenye hiyo nafasi kumekujaje. Hapana, mimi nimechaguliwa na wabunge kama nilivyosema kwa 71% ya kura.
71. Tuzungumzie kwa nini asilimia kubwa ya wanawake wanaposhika nafasi za juu katika serikali, makampuni au katika maeneo mbalimbali wanaonekana kama nafasi hiyo wamesaidiwa. Hii dhana unadhani, Mheshimiwa Naibu Spika, itaisha lini?
Mimi nadhani hata hapa tulipo tumepiga hatua kubwa. Lazima tutambue michango ya wanawake wengi waliotutangulia katika kupigania hili, lakini wanawake peke yao wasingeweza, na wa baba waliosaidia katika haya, kwa sababu ndio waliokuwa wameshika nafasi. Kwamba litaisha lini, mimi nadhani litafika mahali litaisha, siwezi kulisemea lini. Kwa nini nasema litaisha? Kwa sababu hawa wanawake wengi waliopewa hizo fursa, kama ni za kuteuliwa au hata za kuchaguliwa, unaweza kuona kwamba ukifuatilia hasa kwenye chombo kama bunge, ukifuatilia wanawake wako wangapi sasa hivi asilimia, na huko tulikotoka zilikuwa ni asilimia ndogo zaidi. Hata majimboni wanawake wanaongezeka. Manake nini? Watu wanajua kwamba huyu mwanamke ngoja tumchague, kule ataenda kutuwakilisha vizuri, kwa sababu ni mara chache sana mwanamke akipewa ile nafasi atafanya vibaya, lakini hata akifanya vibaya anahukumiwa kwa wanawake wake, badala ya kuona kwamba hata mwanaume mwingine amefanya vile vile au amefanya tofauti. Kwa hiyo ndio inayoleta tabu, kwa sababu yeye wataanza kusema mwanamke amepewa hii nafasi ameharibu. Wanasahau kwamba hata yupo mwanaume aliyepewa nafasi na yeye ameharibu. Kwa hiyo hawamuoni kama ni mtu mwingine yeyote anafanya hiyo kazi. Kwa hiyo ni changamoto, lakini mimi naamini kwamba itakwisha, kwa sababu katika hizi jitihada watu wanapeleka zaidi watoto wao wa kike shuleni. Kwa hiyo huyu mtoto wa kike akishasoma anajua kwamba anaweza kufanya jambo lolote. Lakini yule ambaye hakupata fursa inaleta tabu kidogo, kwa sababu sasa jamii inakuwa inamwangalia kwa namna ile. Lakini wakiona kama hivi na sisi tunajifunza, na pengine watu wanaweza kutuangalia sisi ambao ni viongozi wao wakajifunza mawili matatu, na sisi kama tulivyojifunza kwa wanawake waliotutangulia.
Ili naomba ufafanuzi kama mtu ambaye umebobea katika mambo ya sheria, kama naibu spika, tupe ufafanuzi kwa nini kumekuwa na malalamiko mengi kuhusu uendeshaji wako wa shughuli za bunge, wengine wakidai una upendeleo, wengine wakasema uvunjifu wa kanuni za bunge. Je, hili unalizungumzaje?
Hilo naweza kulizungumza hivi. Mtu anayeweza kudai kwamba naibu spika amevunja kanuni za bunge ni lazima achukue hatua, kwa sababu ndivyo kanuni zinavyosema. Kwa hivyo mimi kimsingi naweza kueleza kwamba kwa sababu unapoendesha kile kiti hauna namna ya kwamba kuna mtu unamuuliza kwamba hivi hili likoje, kwamba unaomba ushauri. Ni wewe umekaa pale unatumia zile kanuni kufanya maamuzi. Kwa hiyo upo uwezekano wa kufanya makosa, lakini kwa kutambua hilo kwamba anayekalia kile kiti ni mwanadamu, kanuni zimeweka utaratibu kwamba yule anayekalia kiti akifanya kosa lile ambalo mbunge anaona amefanya kosa, basi anachukua hatua. Hatua zipi? Kwa kulalamikia ule uamuzi ili uangaliwe upya.
Kwa hiyo hayo yanawezekana, lakini maadamu hayakufanyika kwa namna hiyo, mimi siwezi kusema kwamba nimevunja kanuni. Mimi naona nimefuata kanuni. Kama nimevunja kanuni, mtu anatakiwa achukue hatua. Kumeuliza kuhusu watu kuona kuna upendeleo.
Upendeleo.
Hata hilo nalo lingetakiwa kulalamikiwa kwa utaratibu ule uliowekwa. Lakini nikwambie, katika hali ya kawaida uendeshaji wa mabunge haya yanavyoendeshwa ya mabunge ya Jumuiya ya Madola ni kwamba mkikutana nyinyi waendesha vikao, huwa kuna mikutano ya namna hiyo na changamoto huwa ni zile zile. Leo nitakuruhusu wewe kuongea kwa sababu si umeomba fursa, lakini yule mwenzio nimemnyima, sijampa hiyo fursa. Kwa hiyo yeye atapata unyonge, ataona nimekupendelea wewe. Mnaweza kuwa wote ni wa chama kimoja, lakini nimekusimamisha wewe, jirani yako nikamwacha, kwa sababu siwezi kuwasimamisha wote. Kama nilivyokuambia, bunge lina watu 389 huko. Kwa hiyo hiyo ni idadi kubwa, lakini ikitokea pia umetoa uamuzi ambao unaonekana, kwa sababu bunge linaendeshwa na misingi hiyo ya kisiasa, mtu akaona kwamba mbunge wa chama fulani aliposema ulimruhusu, aliposema wa chama hiki ukamkatalia, yeye hahesabu kwamba ulioikataa ni ile hoja, anaona kwamba umekataa kwa sababu yeye ni wa chama fulani. Kwa hiyo hayo malalamiko mimi nisingependa kuyachukulia kwamba ni ya msingi sana. Labda kama mtu amechukua hatua, hapo nitaona kwamba pengine kuna jambo limefanyika, lakini kama ni mtu tu kusema, hata mimi ningekuwa nafasi hiyo, nikishasimama mle ndani mara 4 mara 5 hujanichagua, nitaona unanionea. Lakini kimsingi wabunge wako wengi na muda ni ule ule ambao ulikuwepo hata huko nyuma, ambao wabunge walikuwa kidogo ni wachache.
Walikuwa ni wachache. Pengine tuzungumze, kuna dhana kuwa bunge limemezwa na muhimili mwingine wa serikali. Kuna ukweli wowote kwenye hili?
Kwa namna gani? Labda sijaelewa.
Kwamba kuna baadhi ya mihimili mingine ambayo inaingilia bunge?
Sina uhakika na hilo. Mimi sijaona namna mhimili mwingine utaingiliaje bunge, kwa sababu mihimili tulionayo, tunayo serikali ambayo kule bungeni inawakilishwa na mawaziri, tunayo mahakama kule bungeni haiwakilishwi na mtu yeyote, na mahakama inaendelea na shughuli zake, na katiba imetaja wazi kila chombo na shughuli zake: serikali utekelezaji, bunge kutengeneza sheria na kupitisha bajeti. Mimi sielewi mtu anaposema chombo kingine kimeliingilia bunge kwa kufanya nini? Kwamba bunge limeacha siku hizi kuishauri serikali ama kuisimamia serikali, ama ni chombo kipi kimemwingilia mwenzie kazi? Kwa hiyo mimi kikatiba ningesema kwamba mimi nionavyo, naona kwamba kila chombo kinafanya kazi yake inavyopaswa.
Mtazamaji, kama ndio unajiunga pamoja nasi, unatazama kipindi cha dakika 45, kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Jumatatu saa 3 kamili usiku tunakutana, lakini marudio ya kipindi hiki ni Jumatano saa 7 kamili mchana. Pia unaweza ukatazama ITV ukaitazama kipindi hiki au ukatusikiliza kupitia Radio One Studio. Mimi naitwa Sam Mahela, nipo na Mheshimiwa Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson ambaye tunazungumza naye tukimzungumzia Tanzania nzima. Natumai wote wanamfahamu vizuri kabisa. Pengine Mheshimiwa, turudi upande wa upinzani, wameonekana kutoka mara nyingi ndani ya bunge wakati unapokuwa unakalia kiti chako kwa madai kuwa hawana imani na wewe, hadi kudai kwamba watapiga kura ya kukung'oa katika nafasi hiyo. Je, ili kwako unalitazamaje?
Nalitazama kama huo ni utashi wao kwa kweli, kwa sababu mle ndani katika hiki kipindi ambacho unaongoza bunge unagundua kwamba mtu pekee ambaye huwa hatoki na kuingia mle ndani ni yule aliyekalia kiti, aidha awe spika, mwenyekiti au mimi. Ukiwa umekaa wewe ndio uruhusi kutoka, wale wanatoka wakiingia. Lakini hawa kwa kutoka kwao kwa pamoja ni maamuzi ambayo wao kama kambi walikubaliana kwamba watatoka. Hoja yako ya kwanza ni kuhusu kutokuwa na imani. Kutokuwa na imani, mimi si mtu wa kwanza kambi ya upinzani kusema haina imani na kiti. Mimi sio mtu wa kwanza. Historia ipo huko nyuma. Walishawaambia watu wengi tu. Labda ambacho ni cha ziada safari hii ni hicho cha kwamba watasusia vikao vyote ambavyo naibu spika anakaa. Lakini kuhusu hoja ya kutokuwa na imani, hiyo imeshawahi kuwepo huko nyuma. Kwa hiyo hilo lingine pengine wao wanaweza kuwa na majibu mazuri hilo la kwa nini wanasusia. Lakini mimi ningesema ya kutokuwa na imani ni kwanza imeshawahi kutokea huko nyuma. Lakini la pili ni haki yao kikatiba na kikanuni. Kanuni zinawaruhusu kufanya hivyo. Kwa nini? Kwa sababu Kuwa spika au naibu spika ni nafasi ya kuchaguliwa na wabunge wenyewe. Yaani wao wamekupa heshima kwamba wewe uwaongoze. Lakini wanapoona kwamba hawataki tena kuongozwa na wewe, wanaweza kukuondoa madarakani. Kwa hiyo kanuni ziko wazi, zimeweka hilo. Kwa hiyo ni haki yao kikatiba kufanya hivyo. Ila sasa kwa utaratibu ule uliopo na wao wameufuata huo utaratibu, mimi naamini mwishoni litafika hapo litakapofika. Kama litafika bungeni basi itapigwa kura. Wale kura nyingi zikisema ndio aondoke, basi unakuwa umeshapoteza nafasi. Lakini kura nyingi zikisema hawana, basi unakuwa umebaki kwenye nafasi. Na hiyo tunarudi pale nilipojibu mwanzo, hata wakiitoa hiyo hoja ya kutokuwa na imani haimaanishi kwamba mimi naweza nikafika mahali nikawakasirikia kwa kutoa hiyo hoja ya kutokuwa na imani. Hapana, kwa sababu kura ina majibu haya mawili, ya ndio au hapana. Sasa ikitokea kwamba kama hivi hoja imepelekwa ikashinda, ni sawa, nitakuwa siko tena kwenye hiyo nafasi. Lakini ikitokea ikashindwa, maana yake nitakuwa bado kwenye hiyo nafasi. Maana yake ni kwamba bado nitakuwa kiongozi wao. Kwa hiyo hauwezi kufika mahali kama kiongozi ukasema umepelekewa hoja ya kutokuwa na imani alafu ukaona ni jambo pengine kama zito sana hivi. Hapana, ni la kawaida, kwa sababu kanuni zimeweka huo utaratibu zikijua kabisa kuna uwezekano waliokuchagua wakakuondoa madarakani.
Na pengine naibu spika, umefafanua vizuri kabisa, lakini hauna dukuduku kwamba pengine watakaporudi sasa Septemba 6 huko 2016 katika bunge lingine wakaamua kupiga kura, huoni kwamba mashaka kwamba unaweza pengine wakakung'oa katika kiti chako?
Kama nilivyosema, mimi binafsi nina kura moja tu. Kwa hiyo zingine zinategemea utashi wa wale wanaoongozwa na wale walionipigia kura. Kwa hivyo, kwa sababu hoja ya kutokuwa na imani na naibu spika si kwamba ni bunge zima limesaini, hapana. Wapo waliosaini, wapo ambao hawajasaini. Na pengine wapo wengine wanaodhaniwa wamesaini lakini hawajasaini. Kwa hiyo yote hayo yanawezekana. Lakini si jambo ambalo kwamba nakaa naanza kufikiri hivi itakuwaje, watafanya hiki, watafanya kile. Hapana, kwa sababu huo ni utaratibu ambao upo. Kama isingedhaniwa kwamba ni jambo linaloweza kutokea, kanuni zisingesema. Zimesema kwa sababu linaweza likatokea, ukaondolewa ama ukabaki. Ukibaki vizuri, hawa bado ni watu wako na inabidi uendelee kuwaongoza tena kwa upendo kabisa. Lakini ikitokea umeondolewa ni sawa, ni sehemu ya mlolongo wa maisha.
Inaonekana wewe una wasiwasi na hilo, na ndio maana pengine watu wengi wapinzani wanahoji, wanasema naibu spika ana kiburi, ametawaliwa na kiburi, amsikilizi mtu yoyote. Kuna ukweli katika hilo? Tuweke wazi katika kipindi cha dakika 45. Kweli wewe ni mtu mwenye kiburi?
Unajua kiburi mimi naamini ni tabia. Mimi nisingejiita kwamba nina kiburi kwa sababu sioni kama ninacho, lakini kwa sababu ni tabia, mara nyingi mtu mwenyewe unaweza usijue, mtu mwingine akakupima akaona unacho hicho kiburi. Lakini kiburi anakipima kwa namna ipi? Akinipima mtu kiburi kwa uendeshaji wa bunge, hapo nadhani nitamuona amenikosea. Kwa nini? Kwa sababu uendeshaji wa bunge unategemea kanuni zilizopo. Kama nimevunja kanuni, basi unatakiwa ufuate utaratibu. Kama sijavunja kanuni, kiburi changu unakitoa wapi? Yaani unanielezeaje kama mtu mwenye kiburi kama sijafanya jambo ambalo linaonyesha kiburi changu kilivyo? Kwa hiyo pengine ni namna ambavyo watu wamezoea kuyafanya mambo kwa namna fulani. Kwa hiyo yakifanywa namna nyingine, mtu anaona hili kidogo ni tofauti, ama anaona ni kiburi, sijui.
Kwamba ni kiburi?
Hata mtoto anayeitwa na kiburi sijui anakuwa amefanya nini. Lakini mimi najiona ni mtu wa kawaida sana.
Mpaka bunge limeisha, tumeona watu wanajifunga midomo vitambaa, wengine wamevaa nguo nyeusi. Sisi tunajua nguo nyeusi ni kama vile watu wanaomboleza, watu wanatoka nje kila wakati, ikawa ni kama vile sinema vile. Mpaka bunge limeisha. Sasa tunasubiri bunge lingine linaanza Septemba 6 kama sikosei, 2016. Hakuna maridhiano yote ambayo mnadhani mmepanga kuweza katika hizi pande zote kuzungumza na tuone sasa wabunge wote wanashiriki katika bunge. Karibu.
Ndugu Sam Mahela, hilo jambo nimelisoma kwenye vyombo vya habari. Mheshimiwa Spika ameshalizungumzia, kwa hivyo nisingependa kulizungumzia hilo.
Pengine tuzungumzie hili, licha ya kuwa kuna wakati adhabu zinatolewa kwa bunge pindi wanapokiuka kanuni, lakini kwa nini kwa wakati huu ulipokalia kiti kile ndipo adhabu zikawa nyingi kupita miaka yote? Hii kwa sababu gani? Naibu Spika, tueleze. Pengine walikuwa na kiuka wale wabunge wajui zile kanuni au ni nini? Karibu.
Kwa kanuni na taratibu zilizopo za uendeshaji wa bunge letu ni kwamba adhabu zile hutolewa kwa kufuata utaratibu. Sasa zinaonekana kana kwamba ni adhabu nyingi zimetolewa naibu spika akiwa amekaa. Lakini niseme hivi, adhabu zote zile zilizotolewa si zote kwamba zilitokea kwenye hili bunge la budget, hapana. Ziko adhabu zilizotolewa ambazo zilitokana na makosa yaliyofanywa bunge la mwezi wa kwanza, hasa tarehe 27 mwezi wa kwanza, na si naibu spika aliyekuwa amekaa.
Bunge la mwezi wa kwanza.
Nikwambie tu, si naibu spika aliyekuwa amekaa wakati kiti kinaagiza kwamba hawa watu watoke nje, na wakatajwa baadhi yao kwamba waelekee kwenye kamati ya haki, maadili na madaraka ya bunge. Sawa, si naibu spika aliyekuwa amekaa. Isipokuwa kamati ilivyopelekewa wale watu ikafanya uchunguzi wake kwa muda mrefu, ikamaliza kipindi ambacho naibu spika ndio amekaa. Kwa hiyo kamati inapoleta hoja mle ndani, haijalishi nani amekaa, ni kwamba kamati imemaliza kazi, inapeleka kwa spika, inaletwa ndani. Kwa hiyo adhabu ile ikitolewa, si naibu spika aliyetoa adhabu, lakini watu wanaiweka kana kwamba naibu spika amekaa pale amefukuza watu kadhaa mle ndani. Hapana, si naibu spika anayetoa adhabu. Adhabu ambazo kiti kinaweza kutoa nitakupa mifano michache. Kwa hiyo lieleweke tu wazi kwamba adhabu zilizotolewa nyingi, watu walifanya makosa mwezi wa kwanza na si naibu spika aliyekuwa amekaa. Isipokuwa siku hoja ilipoletwa bungeni naibu spika ndo alikuwa amekaa. Kwa hiyo hiyo lazima tuweke tofauti. Lakini zile kanuni zinatoa pia mamlaka kwa yeyote anayekuwa amekalia kiti kutoa adhabu mbalimbali. Nadhani tuko sawa hapo.
Tuko sawa.
Sasa katika adhabu chache ambazo kiti kinaweza kutoa kwa mujibu wa kanuni ni pamoja na kumpa adhabu mbunge ya kutokuhudhuria vikao vitano kwa kusema uongo bungeni.
Kusema uongo bungeni.
Anasemaje uongo bungeni? Mbunge anasimama, anatoa pengine hoja. Sam Mahela kafanya kile na kile. Labda anaweza kuwa ni mbunge akasema afute kauli yake, mimi sijafanya hilo jambo. Yeye ataambiwa sasa na kiti, futa kauli yako ama uthibitishe. Yeye atasemaje? Nao uthibitisho kwamba Sam Mahela kafanya hivyo. Sawa. Kiti sasa, kwa sababu hakina muda sasa kusema haya lete uthibitisho, alafu bunge likae kimya liwe linakusubiri wewe unasoma. Kwa hiyo utaratibu ambao umekuwa ukitumika ni kwamba sasa yule mtu ambaye mbunge mwenzie anasema amesema uongo atapelekwa kwenye kamati ili apeleke kule uthibitisho wake. Akisharudisha, adhabu itakayotolewa sio ya ile kamati, ni ya kiti, kwa sababu alisema uongo pale na kanuni zinataka kiti ndio kifanye hiyo hukumu. Kwa hiyo kamati itamshauri spika au yeyote aliyekalia kiti kwamba hali ilikuwa hivi, huyu ni kweli kasema uongo, au mtu katukana. Sawa.
Yeah, nasikia kuna wakati matusi ya.
Kwa hiyo vitu kama hivyo. Sasa kuna makosa yale ambayo spika au mtu anayekuwa amekalia kiti ana mamlaka nayo moja kwa moja. Kuna mengine hana mamlaka nayo moja kwa moja. Kwa hiyo watu wanapoliweka hili jambo kwa pamoja ni kwa sababu zile adhabu zilitolewa katika kipindi ambacho chote kilikuwa ni kile ambacho naibu spika amekaa, lakini si naibu spika aliyetoa adhabu. Adhabu alizotoa naibu spika kati ya hizo 12 sijui ni 2 sijui 3. Kwa hiyo si kwamba watu wamefukuzwa sana kipindi hiki, hapana. Kwa sababu kufukuzwa kwao bungeni hutegemea walichokifanya. Na si kwamba huko nyuma halijai kufanyika, limeshawahi kufanyika mpaka mtu akazuiwa kuingia bungeni. Na ni hawa wabunge ambao ni maarufu sana, pengine hakuna haja ya kuwataja majina, lakini walishawahi kuzuiwa huko nyuma. Lakini ukiwasikia saa hizi kwenye vyombo vya habari wanaongea kana kwamba naibu spika ndiye anayefukuza watu mle ndani. Hapana, ni kanuni na lazima kanuni zifuatwe.
Mtazamaji, kama ndio unajiunga pamoja nasi, unatazama kipindi cha dakika 45, kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Jumatatu saa 3 kamili usiku, lakini marudio ni Jumatano saa 7 kamili mchana. Tunakutana kupitia ITV, lakini pia unaweza ukatusikiliza kupitia Radio One Stereo. Leo nimetembelewa na Mheshimiwa Dkt. Tulia Ackson ambaye ni naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Natumai Watanzania wengi wanatazama kipindi hiki na kusikiliza, kusikia anazungumza nini na anajibu nini kama mwanasheria, lakini kama naibu spika anaeleza kila ambacho kilijitokeza kule bungeni na anaeleza mambo kadha wa kadha. Pengine tuzungumzie hili Mheshimiwa Naibu Spika, kanuni zipi zinaonekana kuwashinda waheshimiwa wabunge kuzifuata?
Kule kutokuelewa kanuni nisingependa kuweka kama ni la watu wote kwenye lile bunge, lakini lazima tutambue kwamba wako wabunge wengi ambao ni wapya, karibia asilimia kati ya 65 na 70 ni wabunge wapya kabisa.
Yeah.
Kwa hiyo hutaraji kwamba katika siku chache tu hizi ambazo tumekaa na hili ni bunge jipya kwamba wanazijua hizo kanuni. Lakini umeuliza kwamba pengine ni kanuni zipi? Kanuni nyingi ambazo huwa zinaleta tabu ni zile za majadiliano. Wakati mwingine mtu yani pengine hajajielekeza sasa huko katika kujua kanuni. Kwa hiyo nadhani pengine ule ni mkutano wa hadhara, anaweza akaongea vyovyote saa yoyote anayotaka. Ya, ni vitu kama hivyo, lakini ni changamoto ambayo mimi nadhani baada ya muda itakoma, kwa sababu wabunge watajua zile kanuni baada ya muda. Kwa sababu akisimama leo ukamwambia akae kwa sababu kanuni fulani fulani, basi akirudi nyumbani anaisoma ile, kesho harudi tena. Ndio inavyotarajiwa kwa mtu mzima kwamba ukishamwelekeza ataenda siku nyingine afuate utaratibu. Lakini kama hakufata ni hivyo, baada ya muda lazima atajifunza, kwa sababu sidhani kama yeye atataka kila siku akalishwe chini kwa kutokufuata utaratibu.
Kwa kutofuata utaratibu. Pengine tuzungumze kwa mtazamo wako, unaona wabunge wakiwakilisha wananchi waliowachagua au wanatoka nje ya majukumu yao ya msingi unavyoona?
Unajua kazi ya mbunge binafsi analeta mambo yale ya kutoka kwa wale anaowawakilisha, si ndio? Lakini kazi yake kubwa sasa ya jumla ambayo taifa ndo linakuwa sasa limempa, kama nilivyosema kwamba mbunge akishaapishwa anakuwa ni mbunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni hivi: yeye anatarajiwa kuwa ni mtu wa kuishauri serikali, kuisimamia serikali. Sasa haijalishi unaisimamia serikali kwenye jambo ambalo lazima liwe kwenye jimbo lako au jimbo lingine. Kwa hiyo jambo linaweza likawa limetokea sehemu nyingine, lakini wewe mle bungeni kama sehemu ya bunge huwezi kusema tunamwachia mtu wa jimbo fulani. Kwa hiyo kimsingi mimi naona wabunge kwa ujumla wanafanya yale majukumu yanayotarajiwa, lakini tatizo lipo tu kidogo kwenye kufuata hizo taratibu za kuweza kujadili mambo ndani ya bunge kwa utaratibu. Hiyo tu ndio tatizo kidogo. Lakini kwamba wanafanya kazi zao ni kweli wanafanya. Unaweza kuwa umefuatilia sasa hivi mawaziri wengi wanazunguka huko majimboni, ni kwa sababu wakiwa bungeni waliulizwa maswali, wakawaahidi wabunge kwamba wataenda wafuatilie matatizo ya watu wao.
Na jimboni.
Kwa mimi nadhani wanafanya kazi yao vizuri waheshimiwa wabunge.
Wanafanya kazi yao vizuri waheshimiwa wabunge. Ukiwa kama kiongozi wa bunge, naona mambo gani yanahitaji marekebisho ili kwenda na wakati kule bungeni? Wewe bado kijana, lakini kuna vitu pia pale unaona pengine haya yanatakiwa marekebisho, ni yapi? Karibu.
Kanuni nyingi namna zilivyo ziko sawa sawa, japokuwa kuna watu wana mapendekezo ya hapa na pale kwamba pengine hili lingefanywa hivi, pengine hili lingefanywa hivi, lakini katika hali ya kawaida hata sheria haiwezi kuwa imesema kila kitu, ila kuna vitu ambavyo kikitokea hiki unajua hiki kinaweza kuingia hapa, hiki kinaweza kuingia hapa. Kwa hiyo hata zile kanuni namna zilivyo kwa sasa hazina matatizo makubwa sana ya kusema kwamba tunashindwa kufanya kazi. Yako machache ya kunyoosha tu, lakini sio ya jambo kwamba kuna jambo fulani linashindwa kufanyika kwa sababu ya kanuni. Hapana. Yako mambo ambayo ni madogo, saa nyingine ni lugha tu iliyotumika ama jambo limerudia hapa na pale, lakini hayo si mambo ambayo ni mazito kwamba kazi zinashindwa kufanyika. Hapana.
Pengine naibu spika tu, sisi wengine tunatazama bunge, wengine pia tunashiriki kule. Unapoona kuna baadhi ya wabunge ambao ni hodari sana kwa kukembei wenzao, wengine kwa lugha zile ambazo tunasema lugha ambazo zinachochea hasira kwa mtu mwingine. Mwingine anaweza akaropoka tu jambo fulani, mwingine pia akaongea kama tusi, na mwingine pia mwingine amevaa kibaragashia, tumeona wakati ule akaenda vitu vile vinavyotokea Inakuwaje? Kuna wakati mwingine tunaona sasa kuna mambo mengine yafanyike ya kitoto
Unajua, kama nilivyosema ni mkutano, tofauti yake na mikutano mingine ni kwamba ule umewekewa utaratibu wa namna ya kufanya mambo. Kwa hiyo hili bunge ni jipya, bado wabunge kuna muda ule wa kujifunza. Ni kweli yako ya hapa na pale, lakini katika mkutano mkubwa kama ule huwezi pia kuzuia yote.
yote.
Na ndio maana yale ambayo yanapaswa kuadhibiwa ni lazima yaadhibiwe, kwa sababu usipoyaadhibu leo, kesho atafanya mwingine, utashindwa kumwadhibu kwa sababu wajana hukumwadhibu.
Yeah.
Kwa hiyo ndio maana inabidi mengine yale ambayo sasa ni makosa kikanuni lazima yaadhibiwe. Lakini haya mambo ya watu kusemana kwa namna fulani, kwa sababu ya ukubwa wa ule mkutano, na pia ukizingatia kwamba siasa ndo zinazoendesha ile mikutano mle, kuna hapa na pale unaweza ukawasikia watu wataongelea kuhusu maslahi ya taifa mbele na nini. Kimsingi hilo ndilo ambalo wananchi wanalitegemea, lakini ziko nyakati kadhaa ambazo maamuzi yanafanywa na vyama na sio kwamba kuna mtu ameamka tu mbunge akaamua kusema. Kwa sababu hiyo ndio maana ni muhimu hata mbunge binafsi anapokuwa na jambo lake, maana yake lazima awe na uzito wa kutoka kwenye watu wake, ili wanapoenda wanaenda kama kitu kimoja. Na ni kwa sababu katiba inaruhusu, katiba ndivyo inavyotaka, imeweka mfumo wa watu kuongozwa kwa kutumia vyama vya siasa. Sawa, hapo baadaye pengine katiba inayopendekezwa itakapopita kuna kifungu kinachoruhusu wagombea binafsi, lakini kwa utaratibu uliopo sasa, chama ndicho kilichompa mtu tiketi ya kuingia mle ndani. Kwa hiyo kuna mambo ambayo vyama sasa vimejiwekea utaratibu. Hili lazima utafuata msimamo wa chama, hili sio lazima, unaweza kusema wowote. Kwa hiyo hata haya mengine yanatokana na hayo. Mwingine anaweza kuwa amekisema chama fulani vibaya, atakaposimama wa chama kile lazima na yeye ajibu kwenye yale, lakini kwa sababu mkutano sasa ule ni mkubwa sana, wakati mwingine inakuwa ngumu kwamba kila neno, kila jambo utalifuatilia na lote lazima ulifanyie kazi. Kwa hiyo yale mengine watu wenyewe mle ndani, si lazima kiti, wao wenyewe wanawekana sawa. Akishaongea huyo akaongea na wapili, basi watu wanarudi kwenye mstari. Kwa hiyo kuna hizo ambazo ziko nje ya kanuni, lakini kama mtu hajavunja kanuni moja kwa moja, unamwacha amalize muda wake.
Mara nyingi tumeona bunge likiendelea, mahudhurio, kuna wakati unashangaa hivi wabunge wameenda wapi? Unakuta viti vingi vipo wazi. Hili mnaliangaliaje, Naibu Spika? Kwa sababu kuna watu wanahoji sasa wabunge wako wapi? Tuachane na masuala ya wabunge wakuwa wanatoka nje, hapana. Lakini kuna wakati tu wabunge wengine kutoka chama tawala, vyama vya upinzani hawaonekani. Mtu anaweza kaonekana asubuhi, mchana haonekani. Na watu wakasema vipi? Pengine ili mnalidhibiti vipi kuhakikisha kwamba mahudhurio yanakuwepo safi katika bunge? Karibu.
Unajua katika uendeshaji wa haya mabunge ya Jumuiya ya Madola ambayo bunge letu ni mojawapo, kazi za bunge hazifanyiki pale bungeni pekee.
Mabunge
Japokuwa wakati bunge likiendelea mara nyingi wabunge wanakuwa hawako kwenye kamati, lakini ziko nyakati mbalimbali ambazo kamati zinaweza kuwa zimepewa kazi ya kufanya na huku bunge linaendelea. Mfano mmojawapo ni huo wa kamati hiyo ya haki, maadili na madaraka ya bunge. Inaweza kuwa na kesi nyingi. Kwa hiyo wale wajumbe wa ile kamati lazima watoke bungeni ili wakafanye ile kazi, wakati wengine wakiendelea na shughuli huku bungeni. Kwa hiyo kuna uwezekano huo kwamba watu wanakuwa wakiendelea na shughuli nyingine, au mtu kapigiwa simu jimboni kwake kuna tabu fulani, lazima akimbie kwa wapiga kura. Kuna hayo mazingira, lakini kwamba mara nyingi viti vinakuwa wazi katika hili bunge la 11, na nichukue nafasi hii kuwapongeza waheshimiwa wabunge. Nadhani mara nyingi wabunge wamejitahidi kuwepo bungeni.
Kuwepo bungeni.
Hata kwa idadi tu ukifuatilia wamejitahidi wengi kuwepo. Sawa, majimboni bado wanaenda na kwenye kamati, lakini wabunge wengi wamekuwa wakihudhuria bungeni.
Sio kwamba mlizungumza kuhusiana na posho kwamba ambao watahudhuria watakatwa posho. Kwa hivyo watu wakasema mimi niko pale, sawa, nawakilisha wananchi, lakini posho pia, posho, pesa, pesa. Watu wakasema hapana, sasa hapa lazima Naibu Spika amesema lazima sasa mahudhurio. Uone kwamba ndio ilichangia watu wakaonekana wamejaa katika viti. Naibu Spika, karibu.
Hapana, hata kabla ya hiyo tarehe wabunge walikuwa bado wanahudhuria. Kwa hiyo ningependa tu Kutambua hilo. Safari hii nimeona hiyo tofauti. Wabunge wengi wanahudhuria.
Tunapoelekea mwishoni kabisa, baada ya kuanzisha studio ya bunge, nini tathmini yako kuhusu shughuli za bunge? Karibu.
Tathmini yangu ni kwamba sasa wabunge wanapata nafasi, kwa sababu sasa hivi ukiacha kipindi kile cha bunge shughuli zile zinazoendelea mle ndani bungeni, lakini kuanzishwa kwa ile studio kumetoa sasa nafasi ya watu kujua mambo mengine zaidi ya wabunge wanayofanya ukiacha mle ndani. Na ndio maana ilifika mahali pengine wananchi walikuwa wanaona sasa wabunge jamani wanatuwakilishaje huko. Lakini sasa ile studio inatoa fursa mtu aliye jimboni kuonyesha kwamba amefanya shughuli gani na zipi. Kwa hiyo mtu anajua kumbe wabunge wana shughuli nyingine zaidi ya kuongea tu mle bungeni. Kwa hiyo hiyo inasaidia kwa sababu imetoa hiyo fursa ya hawa wabunge sasa kuweza zile shughuli zao kuoneshwa.
Unadhani imesaidia kupeleka taarifa kwa wakati kwa wananchi, hiyo uanzishwaji wa studio?
Kupeleka taarifa kwa wakati inategemea sasa wewe ukisema kwa wakati unamaanisha nini? Kwa sababu naposikia taarifa ya habari, mimi nikikaa kwa mfano nyumbani nasema nataka kuangalia ITV, sio? Taarifa ya habari ya ITV najua huwa inakuja saa ngapi. Kwa hiyo nitaangalia muda huo. Muda mwingine najua viko vipindi vingine lakini sio taarifa habari. Kwa hiyo siwezi kusema taarifa imechelewa ama imewahi. Iko pale na ndio saa ninayoangalia. Kwa hiyo nisingeweza kusema kwamba taarifa imechelewa ama imewahi. Swala ni kwamba taarifa imefanya nini? Imenijia. Kwa hiyo nitaambiwa iliyotokea asubuhi, iliyotokea jana usiku baada ya kuangalia taarifa habari. Yote hayo nitaambiwa. Nitaambiwa saa ngapi? Saa 2 usiku.
Mwisho kabisa, Naibu Spika, kuna baadhi ya mawaziri ambao wanalalamikiwa kwamba hawatoi majibu sahihi ya maswali wanayoulizwa na wabunge. Hali hii imesababisha baadhi ya mawaziri kuonekana kama ni wahongo au hawakujipanga ipasavyo. Lakini wewe wengine wakadai kwamba unaonekana kuwabeba hawa baadhi ya mawaziri na kuwatetea. Je, kuna ukweli katika hili?
Sidhani kama ni kweli, kwa sababu nimetoa miongozo kadhaa ya waziri kurudia kujibu swali, lakini haimaanishi kwamba lile swali lililoulizwa labda waziri amejibu kwa namna fulani. Kwa nini nasema hivyo? Kwanza nimeanza kwa hiyo hoja yako kwamba labda wanabebwa ama wanafanyaje. Hapana, hakuna mtu anayebebwa. Kama jibu halikutolewa sawa sawa, jibu litarudiwa, waziri ataagizwa, na wameagizwa mara nyingi. Lakini nieleze hivi, kuna maswali ya aina mbili pale. Kuna maswali ya msingi ambayo wabunge wanaleta siku nyingi kabla, ili majibu yatayarishwe na wataalamu. Mtu anataka kujua kwenye jimbo lake kuna jambo hili limetokea, kuna jambo hili, serikali inasemaje. Wale wanatayarisha majibu yenye takwimu. Lakini kuna sasa kitu kinaitwa maswali ya nyongeza. Sasa yale maswali ya nyongeza, waziri anaweza kuwa hana majibu pale, lakini kanuni zinamtaka ajibu pale, isipokuwa maswali yanayotaka takwimu. Sasa mimi nikimpa nafasi Sam Mahela ya kuuliza swali la nyongeza, waziri hawezi kujua utauliza nini. Kwa hiyo lolote utakalouliza yeye ni lazima afanye nini? Alijibu. Kwa hivyo kuna mawili, kwa sababu kama tulivyosema kuna hiyo changamoto ya kujua kanuni. Kikanuni hautakiwi kuuliza swali la nyongeza nje ya lile swali la msingi. Yaani unachotakiwa uulize ufafanuzi. Sasa hakuna waziri yeyote, waziri au naibu waziri, aliyeshindwa kujibu swali ambalo limeuliza ufafanuzi wa swali lililopita ama swali la nyongeza. Kinachotokea ni kwamba mbunge anasimama kwa sababu jimboni kwake naye ana matatizo yake. Kwa mfano ameona pale amesimama waziri wa maji tuseme, si ndio? Yeye akaomba nafasi ya kuomba swali la nyongeza, nikampa nafasi. Lile swali la msingi usikute linazungumzia kuchimba visima labda Singida. Yeye huyu mtu anatoka Morogoro. Si kwamba haruhusiwi kuuliza swali, anaruhusiwa kuuliza swali. Lakini anapaswa aulize swali la nyongeza kuhusu uchimbaji wa visima. Huyo ndo atakuwa na taarifa sahihi. Lakini ukianza kumuuliza habari la mabomba hayatoi maji, atakuwa hana hizo taarifa. Lakini kwa sababu unamtarajia kwamba ajibu, yeye atajibu sasa anavyoona kwa ujumla. Sasa yale majibu huenda sio yale ambayo kwenye jimbo lako yanayohusika. Kwa hiyo na kanuni ziko wazi zinatoa fursa sasa ukiona lile jibu halijajibu lile la kwako ambalo ulikuwa unalitaka, unasimama, unaomba mwongozo, spika, naibu spika au mwenyekiti atatoa maelezo kwamba Nitafuatilia lile jibu kwenye taarifa rasmi za bunge. Halafu baadaye sasa ndo nasema waziri wakati akijibu swali lilikuwa hivi, jibu lililotolewa ni hivi, sasa naagiza jibu lijibiwe upya, swali hilo lijibiwe upya.
Upya.
Au swali lilikuwa hivi, jibu lilikuwa hivi, jibu lililotolewa ndio mahususi kwa swali hilo. Kwa sababu pia yako mazingira ambayo mbunge kuna nafasi ya kuomba mwongozo, anaona tu ngoja kwanza waziri hujajibu swali. Kwa hiyo kuna mazingira hayo, lakini si mara zote kwamba mbunge anaposema waziri hajajibu swali sawa sawa kwamba ni kweli anakuwa hajajibu swali sawa sawa. Mara nyingi anakuwa ni majibu sahihi, isipokuwa sio katika yeye swali lake alilokuwa anataka lijibiwe. Kwa hiyo kuna hayo mazingira.
Kuna wakati mlizungumzia masuala ya watu wabunge wengi kudaiwa kutumia ulevi, wengine wanaingia mle ndani nao wameshapiga kidogo nini na nini, akatokea kutokea kule, sitaki kuyarudia, lakini ikasemekana kwamba wataleta vifaa vya watu kupimwa watu kabla hawajaingia bungeni. Ili mmeliendeleza au imekuwaje Mheshimiwa Naibu Spika? Kwa sababu kuna wakati sasa unaona mwingine anazungumza unadhani kwamba hivi kulikoni tena. Karibu
Na mimi niseme tu wazi, nililiona na kulisoma kwenye vyombo vya habari.
vyombo vya habari.
Kwa hiyo kiofisi sijalisikia, huenda linafanyiwa kazi. Lakini kwa kuwa kama nilivyosema, kwa kuwa nililisikia kwenye chombo cha habari, nisingependa kulisemea.
Kwa hivyo ofisini kwako hilo halipo, masuala ya kuweka vifaa vya kunini halipo kabisa.
Unajua ofisi yangu mimi inafanya kazi chini ya spika.
Spika.
Kwa hiyo ili mimi nipate taarifa ni mpaka zitoke kwa Mheshimiwa Spika. Kwa hiyo huenda lipo hilo jambo na huenda halipo.
Naibu Spika, unanipa mashaka. Ina maana ofisi ya spika ikiwa inashughulikia jambo wewe huwezi kujua.
Ndio maana ya naibu, kwa sababu kazi ni lazima upewe na yule mwenye ofisi. Kwa hiyo lazima uzione hizo tofauti. Sam Mahela. Ni hivi, kuna spika na kuna naibu spika.
Naibu Spika. Kwa hivyo anaweza kama ameshughulikia yeye mwenyewe huko.
Na anaweza kuwa amelimaliza.
Watu wengine wanasema kwamba wewe na Mheshimiwa Spika hamna maelewano mazuri, na ndio maana unaweza ukakuta mambo mengine spika anaamua inaonekana hajakushirikisha, na wewe sasa ukifika huko kama mengine tumekuuliza hapo unashindwa kuzungumza kwamba mimi sijashirikishwa, kwa hivyo na unaamua kukaa kimya, kwa hivyo inaonekana sasa inaenda hivi. Wengine wameanza kuzungumza tangu ulivyokuwa unawania nafasi ya spika, baadaye ukaamua kujitoa ukawania nafasi ya naibu spika, wanasema kwamba hakuna maelewano mazuri. Ni kweli wewe na spika hamuivi vizuri mheshimiwa?
Umelisema vizuri kwamba watu wanasema. Hujanisikia mimi wala spika akisema, lakini umewasikia watu. Sasa kama wao wanatusemea mimi na spika, sisi hatuna namna ya kuwazuia wao kutusemea. Lakini sisi hatuna hayo mambo. Kwa hiyo watu wanasema na huwezi kuwazuia. Lakini hata bungeni ameshapata kutokea, wala si kwamba ni jambo jipya unalouliza. Ziko namna watu huwa wanatafuta maneno hapa na pale kujaribu kuleta kuchonganisha na nini, lakini ni mambo ya kawaida katika ubinadamu na si jambo ambalo unaweza kukaa mahali ukaanza kulifikiria kwamba hivi kwa nini amesema. Hapana, ni mambo ambayo kila mtu ana mdomo anaruhusiwa kusema. Lakini Mheshimiwa Spika akisema jambo, yeye ndio kiongozi. Kwa hiyo huwezi kusema umesema spika amesema, sasa wewe unashindwa kuliongelea. Hapana, hakuna huo utaratibu katika uendeshaji wa chombo chochote na katika uongozi.
Chochote
Kiongozi akisema, wewe kazi yako ni kutekeleza.
amesema. Lakini anaendeleaje spika? Anaendelea sasa hivi vizuri?
Anaendelea vizuri, hajambo.
Vizuri. Ajambo.
Tunakushukuru na wewe kwa maombi yako.
Ukirudi tafadhali msalimie, mwambie Sam Mahela nakusalimia.
Tafadhali na wewe utafute nafasi ya kwenda kumsalimu tafadhali.
Nitaenda. Mwisho kabisa, kuna mabinti, kuna wanafunzi ambao wanasomea sheria na wengine wanatamani kuwa kama wewe. Wengi wamenitumia message kupitia mitandao ya kijamii, wanasema tunatamani kuwa kama Dr. Tulia Ackson. Nini ambacho nawaambia? Wengine wako shule na masomo ya sheria pia ni magumu kama masomo ya sayansi, lakini wengine wanasema lazima tupambane mpaka tufikie hatua fulani. Pengine kwa dakika moja zungumza nao. Karibu.
Kwanza nilitaka niseme hivi, nadhani kama vijana wengi ama mabinti wengi wanapenda kuwa kama mimi, basi hiyo inarudi kwenye lile swali lako kwamba mimi si mtu mwenye kiburi. Kwa hiyo watu wengi wanapenda kuwa kama mimi. Mimi ningependa kuwataka tu wafanye kazi kwa bidii, wasome sana, kwa sababu Ukiwa chuoni, hata mimi nilishawahi kuwepo chuoni, lakini kuna namna ile inayokuwa kusoma ni chochote ukipata A, ukipata C, zote wote mtakuwa mna degree inafanana. Hapana, ina tofauti. Kwa hiyo wasome kwa bidii. Hicho naweza kuambia.
Mimi nakushukuru sana Naibu Spika kwa kupoteza muda umekuja kuzungumza nasi.
Karibu. Karibu. Karibu.
Mimi nimefurahi sana, na wakati mwingine mnajua mna ofisi Dodoma, Dar es Salaam, lakini pia na mimi pengine uongozi wa ITV watanileta Dodoma niwe na kupata pale kwa ukaribu zaidi.
Karibu.
Ukienda Dodoma, tukutakie kila laheri. Mwenyezi Mungu akujalie uendelee.
Makao makuu Dodoma.
Asante sana mtazamaji, tunakushukuru sana nao kuweza kutazama kipindi cha dakika 45.
Tunawasubiri.
Tumefikia tamati ya kipindi cha dakika 45. Mtazamaji na msikilizaji wa Radio One Stereo, kipindi hiki tunazungumza na viongozi mbalimbali, na leo tulipata nafasi ya kuzungumza na Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson ambaye ni naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mengi ameyazungumza sana, lakini mengine pia amesema spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameshatolea ufafanuzi, kwa hivyo yeye yuko chini yake. Kwa hivyo bosi akishasema basi yeye anakaa kimya ili basi iweze kutekelezwa. Kwa hivyo tumemsikia na ametupa ushirikiano. Kama kuna lolote, nadhani mengi ameyaeleza, na tunatarajia kwamba bunge lijalo basi tutaona mambo yanaenda vizuri, na wale wabunge kutoka kambi ya upinzani basi tunaamini kwamba maridhiano yatawepo na wataendelea na shughuli mbalimbali kwa ajili ya kuweza kuwakilisha wananchi wao. Mimi naitwa Sam Maela. Wiki ijayo katika kipindi cha dakika 45, natumai utatamani au unatamani kujua nani atafata. Endelea kuangalia ITV na kusikiliza Radio One Stereo. Kwaheri.
Kwa maoni na ushauri tuandikie kupitia info@itv.co.tz.
ITV pia inapatikana kupitia satellite Intelsat 906, frequency 3643 MHz, Symbol 8545, Mega Simbo FEC 23, polarization horizontal.
ITV Super Brand Afrika Mashariki.